Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kutusikiliza. Leo Mungu ametupa neema rafiki yangu. Leo tunaenda kujifunza ndoto tatu zinazoonyesha wewe ni mtu mzuri na Mungu anakufurahia. Ila huenda hujajua au unafanya wema au unatenda jambo jema, lakini haujui kama Mungu anaweza kuwa anakubariki, anaweza kuwa anafurahia kile kitu, anaweza kuwa anapenda kile kitu. Sasa ili Mungu uone anapenda, anafurahia na anakuonesha wewe ni mtu mzuri, cha kwanza ni ndoto unaona kila wakati unapambana na majitu au majiant au maroho makubwa au majoka makubwa. Unakuta unapambana nayo majiant makubwa, vitu makubwa, unashangaa unapigana nayo kwenye ulimwengu wa roho. Muda mwingine unashinda, muda mwingine unajificha ya kuoni. Nikiwa na maana gani? Mungu anakuwa anakuonesha kwamba unapiga vita kwa ajili ya kuvunja system au mifumo ambayo haimpendezi Mungu. Kwa sababu unapoonekana unahitaji kutengeneza mfumo wa kimungu, hususani kuwaongoza watu kutoka kwenye tabia chafu kuwaweka kwenye tabia safi, au unapigana na mifumo isiyo na upendo wa Mungu, ina maana shetani ataanza kukushambulia kwa ukubwa. Kwa hiyo sasa unapoona hayo maroho, jua ni adui anayekuwa anataka kuangushe ili akukatishe tamaa. Ina maana unapigana na mifumo mikubwa ya utawala, labda mizimu ya kifamilia, mizimu na mashetani, au na miungu ya kitaifa, miungu ya kimataifa, miungu ya tabia chafu. Lakini cha pili ni ndoto unawapa watu matunda. Labda unaona unawapa ndugu zako matunda au unawapa watu matunda. Kwa hiyo ukiona unawapa matunda, ina maana Mungu anaonyesha kwamba kinywa chako kinawalisha wengi au mikono yako inawalisha wengi. Ina maana ni mtu ambaye huzuii, ina maana unaachilia baraka, unajitoa kwa watu. Ndio maana tunaona Yesu Kristo kwa jinsi hii aliupenda ulimwengu, akajitoa yeye mwili wake, lakini Mungu alimtoa. Kwa hiyo upendo unawakilisha kutoa. Kwa hiyo unapoona unatoa matunda, unawapa wengine, unawagawia wengine, unawapa labda yatima, unawasaidia watu kwenye ulimwengu wa roho, basi Mungu anakuwa anakuonyesha kwamba una moyo wa kujitoa, kwa hiyo una moyo mzuri. Lakini tatu na mwisho, unaona ndoto upo unaimba na kufurahi ndotoni, basi jua ukiona hayo wewe una moyo uliochangamka. Maandiko yanasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Lakini naweza nikuongezee baadhi ya ndoto. Ndoto nyingine ambayo inaweza kuonesha kwamba una roho nzuri au Mungu anafurahia kile unachokifanya kama unajitoa, ni pale ambapo unaona unaanua nguo nyingi zilizofuliwa za mtu ili umsaidie zisichafuke, au unaokoa mtu au kitu kisije kikaharibika. Unapokuwa unafanya hayo yote, Mungu anakuwa anakuonesha umefanya jambo jema, jambo la baraka ambalo litaweza kukupa neema na baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kama una moyo mzuri, moyo wa kujitoa, moyo wa kusaidia wengine, moyo wa kushauri wengine waziache njia mbaya, Mungu atakusaidia. Kumbuka alishasema kwenye kitabu cha Danieli 12 mstari ule wa 3, anakuambia na wale wanaowaongoza watu kutenda haki watakuwa nyota milele, lakini wale wenye hekima watakuwa kama mwangaza wa anga. Lakini pia maandiko yanasema na wale wanao wakosoa watu na kuwarekebisha watu mwishowe watapata kibali. Kwa hiyo usiache kutenda mema, usiache kuwaongoza watu kwa Kristo, usiache kuishi maisha matakatifu, usiache kupinga na kupiga vita mifumo yoyote inayotaka kuharibu kazi ya Mungu na ufalme wa Mungu hapa duniani. Kumbuka tuko hapa kama askari wa Mungu na tupo kwa muda tu. Baada ya hapo kila mmoja atapewa thawabu kulingana na kitu alichokifanya hapa duniani kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.